Mwakitalima tunazungumza naye, huenda hakuna mtu mwenye raha zaidi kuliko yeye siku ya leo. Kama anapatia atanijuza. Habari?
E bwana, mimi niko poa.
Wema.
E bwana, mimi niko bomba kabisa. Unaona kijasho chembamba kinatoka kwa ajili ya burudani. Leo mpira wa leo hauna makando kando. Yaani umechezwa mpira ndio wanaojua mpira wa nchi hii. Azam walikuwa wanacheza na mabingwa wa nchi hii, mabingwa wanaoiwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Simba imeishika nchi nne kwa ajili ya kuiongoza katika mashindano ya kimataifa. Na magoli ya leo, magoli yamefungwa yasiyokuwa na makando kando, magoli ya halali kabisa yasiyo na upendeleo. Azam wamefunga goli zuri, lakini nasemaje? Sisi sasa hivi hatulingi, tukipewa penati tunakosa makusudi, kwa sababu tukiwafunga kwa penati wanaanza mlipewa. Sisi hatutaki magoli ya michongo.
Justin Mtani aliondoka na clean sheet mbele ya Azam. Kwenu nyinyi imekuwa tofauti.
Wewe unamzungumzia nani?
Mtani wenu Young Africans.
Nani? Anacheza mashindano gani ya nchi hii? Hebu naomba nitafutie watu wa kuwafananisha. Simba ifananishe na Ahli, Mamelodi Sundowns, wafananishe na vilabu kama Raja Casablanca. Ila niwaombe wana Simba, tulieni, mambo mazuri bado yanakuja. Wamesajili, waache wasajili, sisi hatuna haraka na mambo hayo. Simba wanasajili kiprofessional, tuna mashindano makubwa. Na waomba tu tukutane Zanzibar Mapinduzi. Sasa hivi hatuendi na kikosi B kwa sababu mnazidi midomo midomo. Mmechukua kale kakombe kama Mapinduzi, wameleta mdomo. Sasa hivi tunawafuata huko huko, tutajua na Mapinduzi. Usiofu.
Nikushukuru, nikushukuru.
Pamoja sana.